Yes, hujambo na karibu Off Pitch TV. Kwanza subscribe ili upate yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Tupo hapa tukujuze yale mengi ya kimichezo. Tupo na taarifa ambayo inayohusu mashabiki wa klabu ya Young Africans juu ya kocha wao Pedro Goncalves kuelekea mchezo wa CAF Champions League Group Stage. Yeye ametoa njia na mifumo ambayo ataitumia ili kuwafunga FAR Rabat. Kabla tujaangalia mifumo hiyo, asante kwa Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati quality. Wana mabati aina zote, mgongo mpana, mgongo mnene, yale ya matirio ya chengachenga, pasipo kusahau yale ya mfano wa vigae. Agiza bati lako na Bati Quality, usafiri na misumari bure, wana waranti zaidi ya miaka 10. Sasa fanya hivyo kwa kuwacheki kwa nambari ya simu ambayo unaiona hapo chini. Twende moja kwa moja kujua taarifa ambayo nataka nikujuze kwa wakati huu. Kikosi cha Young Africans Sports Club kinatarajiwa kushuka dimbani kuvaana na FAR Rabat ya Morocco katika mechi ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo unaotazamwa kwa jicho la kipekee na mashabiki wa soka barani Afrika. Wachambuzi na wafuatiliaji wa soka wanaamini Young Africans itakutana na upinzani mkali kutokana na ubora wa kikosi cha FAR Rabat ambacho kimeonyesha kuwa na kiwango cha juu kwenye michuano ya kimataifa. Hata hivyo, upande wa Young Africans umejihakikishia matumaini ya ushindi, wakisisitiza kuwa wana sababu za kiufundi zitakazowapa nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Miongoni mwa sababu hizo ni usajili wa wachezaji waliobebwa kimataifa, kuzingatia uzoefu na mechi kubwa barani Afrika. Nakumbuka niliwahi kuwaambia watazamaji wangu kwamba Young Africans inaingia sokoni kwenda kuchukua wachezaji wawili ili kuongeza ubora katika kikosi chao. Hiki ambacho kinazungumzwa na kocha wao Pedro Goncalves, pengine labda tayari ameshawaona hao wachezaji ama yeye ndo amewataka wachezaji hao. Ndio maana anasema kwamba kutokana na aina ya wachezaji ambao wameongezeka inaweza ikawa sababu ya wao kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wao dhidi ya FAR Rabat. Young Africans inaongozwa na rais wake Engineer Hersi Said, ambaye mbali na majukumu yake ndani ya klabu amekuwa na nafasi ya kimataifa kwenye masuala ya soka. Uzoefu huo umempa maono mapana na mikakati ya kuisukuma klabu hiyo kushiriki na kufanikiwa katika michuano mikubwa ya Afrika. Mashabiki wa Young Africans sasa wanatazamia kwa matumaini makubwa kuwa kikosi chao kitaonyesha ubora na kupambana vikali kuhakikisha wanavuka hatua ya makundi. Hiki ndicho ambacho kimezungumzwa na kocha huyo, na taarifa zinasemekana kwamba kocha Nasreddine Nabi Young Africans wanataka kumtumia kama sehemu ya wao kuweza kufanya vizuri, kuweza kuwapa njia, mbinu, lakini pia falsafa za timu hiyo zipo vipi, kwa sababu alishawahi kupita kwenye timu hiyo. Kwa hiyo baniani mbaya kiatu chake dawa. Hivi ndivyo ambavyo Young Africans wanataka kumtumia kocha Nasreddine Nabi, na tumeona Nasreddine Nabi mara kadhaa amekuwa akija kambini kwa Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba anawapa walao tips ambazo zitafanya wao waweze kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Lakini tukapita kwenye peji za klabu ya FAR Rabat tukaona kana kwamba wanapata mchecheto, hasa baada ya kusikia kuwa mchezaji Pacome Peodoh Zouzoua amepona na tumemwona katika mchezo uliopita dhidi ya KMC na alifunga goli. Goli la pili lilifungwa na yeye. Hii imewapa mchecheto kiasi cha kwamba wakati pambano kali la ligi ya mabingwa Afrika kati ya Young Africans na FAR Rabat ya Morocco, hatua ya makundi ikisubiriwa kwa hamu tarehe 21 Novemba, tayari presha imeanza kujengwa hasa upande wa Morocco ambao wameanza kumhofia kiungo mshambuliaji wa Young Africans Pacome Peodoh Zouzoua. Kupitia mitandao yao ya kijamii, klabu ya FAR Rabat imesisitiza umuhimu wa kupata ushindi dhidi ya Young Africans, lakini pia imeonyesha wachezaji wake kutowadharau wanajangwani hao. Kati ya majina yaliyotajwa kwa tahadhari kubwa ni la Pacome Peodoh Zouzoua ambaye amekuwa kwenye kiwango bora na kutajwa kama mchezaji wa kuchungwa kwa karibu. Hata hivyo, Young Africans inaweza kuwashangaza Waarabu hao kwa kuwabadilishia mchezo kupitia nyota mwingine hatari kama Celestine Ecua ambaye ni kiungo mwenye kasi na ubunifu mkubwa pamoja na Andy Bobwa Boyeli ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonyesha ubora wa juu katika safu ya ushambuliaji na kufanya ama kufunga mabao mawili. Young Africans wamesisitiza kuwa wako tayari kwa mchezo huo na wana kila sababu ya kuamini kuwa wana uwezo wa kuibuka na ushindi, huku wakitumia kikosi chao kipana chenye wachezaji wa kimataifa ambao mechi hiyo itaenda kupigwa huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mechi zao wao wamezipeleka huko visiwani Zanzibar. Labda tu kiujumla ni kusomee ratiba kiujumla katika michuano ya CAF ya Young Africans. Klabu ya Young Africans imeweka wazi ratiba ya mechi zake za hatua ya makundi ya CAF Champions League ambapo mchezo wa kwanza watacheza dhidi ya AS FAR Rabat. Kupitia kurasa zao rasmi za kijamii za Instagram imewataka mashabiki wake kujitokeza kwa wingi kuisapoti timu yao na kuhakikisha wanaanza kwa ushindi. Na hii ndio ratiba yao. Young Africans mchezo wa kwanza watacheza tarehe 21 Novemba 2025 katika uwanja wa New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar dhidi ya AS FAR Rabat. Alafu baada ya hapo kati ya tarehe 28 au 29 Young Africans watasafiri kwenda Algeria kucheza na klabu ya JS Kabylie Novemba 25. Lakini baada ya hapo watasafiri kwenda Misri tarehe 23 au 24 Januari 2026, kwa maana mwakani watacheza na Al Ahly, na baadaye tarehe 30 ama 31 watarudi kucheza katika dimba la New Amaan Complex dhidi ya hao hao Al Ahly ya huko nchini Misri. Baadaye watasafiri kuwafata AS FAR Rabat ya huko nchini Morocco. Hiyo itakuwa ni tarehe 6 ama tarehe 7 Februari 2026, na mechi ya mwisho watamaliza dhidi ya JS Kabylie ya nchini Algeria tarehe 13 ama 14 Februari katika dimba la New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar. Young Africans inalenga kufanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita, ikitegemea kikosi chake kipana chenye wachezaji wa kimataifa na uongozi imara chini ya Rais Engineer Hersi Said. Kwa hiyo tunatarajia kuyaona yale mengi kutoka kwao wao Young Africans. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV na unapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles, lakini kabla sijazima vifaa vyangu nipo na taarifa hapa ambayo inamuhusu Prince Mpumelelo Dube. Amepewa ushauri na mashabiki wa klabu ya Young Africans juu ya yale ambayo anayapitia. Mashabiki wa klabu ya Young Africans wamemshauri kwa upendo mshambuliaji wao Prince Dube wakimtaka awe mtulivu na asijibebeshe presha kubwa ya lazima kufunga kila anapokuwa uwanjani. Kwa mujibu wa mashabiki hao, Dube mara kadhaa amekuwa akikosa mabao ya uwazi kutokana na presha aliyokuwa nayo na hamu kubwa ya kutaka kufunga goli. Wamesema hivi: Dube, endelea kutafuta nafasi za kufunga, lakini usiweke moyoni kuwa ni lazima upate bao. Hali hiyo ndiyo inayomtokea mchezoni. Moja ya mashabiki waliomshauri kupitia mitandao ya kijamii, yeye alisema hivi: Dube ameonekana kuwa na wasiwasi mkubwa kila anapokosa bao, jambo lililomgusa hata uongozi, jambo ambalo limewagusa hata viongozi wa Young Africans. Rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said pamoja na afisa habari Ali Kamwe walimtetea hadharani wakisema hali anayopitia ni ya kawaida katika maisha ya mchezaji yoyote wa soka, kama ishara ya upendo na kumwonyesha kuwa bado wana imani naye. Mashabiki wa Young Africans walimchangia fedha uwanjani katika moja ya mechi za hivi karibuni, wakimtia moyo aendelee kupambana na kujituma. Prince Dube anaaminiwa kuwa ni mshambuliaji muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans. Haya ndio ambayo yamejiri. Unaona nafasi ya kutangaza biashara yako na Off Pitch TV kwa kuwasiliana nasi Tupigie simu kwa nambari 0711659593, tucheki kila kitu kitakuwa kwenye mstari wake. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, asante mpaka wakati mwingine tena.